Kwenye hizo radio zote, una matatizo yako binafsi. Lakini tunamjenga hivyo, ndio tutajenga wasanii tofauti. Lakini ikiwa kwamba Clouds tunajenga Juma, Hamisi, Omari, huku wa chafu unajenga huku na huku na huku, huku unajenga huyu na huyu na huyu, alafu watu baadaye mnataka tuungane. Yaani inakuwa ni tunashindwa kuelewa, unajua.
Amjambo mimi
Kwa
Iko hivi, nakumbuka kushawahi radio zote zishawahi kujiunga kuhusiana na concert moja ya Lady Jaydee. Kama unakumbuka kuna kipindi alikuwa inaitwaje sijui concert ya Lady Jaydee. Stations kama kadhaa zilijiunga kwa ajili ya kusupport na kuback up that concert. Ilikuwa ni kitu kizuri sana. Kasoro tu mjengoni, sababu mjengo na JD kwa kuna mambo mambo ya kutokuelewana. Kwa hiyo nikagundua kumbe redio zinaweza kuwa na ushirikiano kumback up msanii fulani, isiyo kwa sababu ya challenge ambayo ipo. Ni kitu ambacho kinawezekana, maana ilishawahi kufanyika, you know what I'm saying?
Kwa hiyo kwa sababu naona yani kama maanake kama promo ni promo. Kama watu wanaposti kitu chako wanaposti kitu chako. Kama watu wanakuongelea maanake wanakuongelea kwa pamoja, afu na love hiyo ipo. Ila vitu vingine vya kibiashara vibaki kuwa vya kibiashara. Haviingiliani. Yaani huku na huku hawaingiliani. Lakini kwa swala kwa nini tusijaribu kufanya
Yaani Simba na Yanga wafanye mazoezi kiwanja kimoja hapo kishikaji siku ya mechi.
sasa Simba na Yanga, hiyo naongelea timu. Tayari ile ishaitwa timu. Hii huku ni kitu ambacho kinawasaidia, kinawafanyia kazi wasanii.
Media ndio.
Tuko wengi mno. Kuna msanii simpendi kabisa Diamond. Kwa hiyo maana nikienda Clouds unajua huko yani maneno yangu mengi itakuwa ni kumnyea tu. Sio unaelewa? Alafu kuna mtu ambaye anampenda Chidi Benz. Akienda huko unajua anakuwa anatengeneza vitu vingine hivyo.
Sasa mimi nafikiri kwa sababu media ziko nyingi na kila media inaangalia karata gani inacheza, hiyo inakuwa ni rahisi kwa kuzalishwa kwa wasanii wengi wengi na kila mtu anapata nafasi yake, kuliko media zote zikijiunga na ziwe moja alafu ziseme tunamsimamia wasanii hao, kuna ambao watachelewa.
Wengi tofauti. Sijasema zijiunge. Sijasema zijiunge ili zimsimamie mmoja. Yaani media zote ziko pamoja. Ngoma zinapigwa ngoma kweli. Watu wanachagua kweli. Kwa hiyo wewe angalia unasikiliza nani? Wewe nenda sikiliza huko, nenda sikiliza. Lakini ni hivyo, ni muziki ni huo. Turudishe huu muziki kwa sababu unajua muziki umegawanyika sana sasa hivi. Ni kama una mapene ndio unafanya muziki. Sio tena wewe ni mkali wa kuandika sijui. Ni una mapene. Kwa sababu utafanya vile vitu vinavyofanywa chini ya kapeti. Wapo wanaovifanya wasanii. Sio msanii kabisa, sisi tunajua. Sio msanii kabisa. Yeye ana mapene yake, anajua nalipa studio baba.
Ila ni hela.
Namlipa Chidi aniandikie mziki.
Ndio.
Nitaongaonga Adamu Mchomvu atake asitake. Na atapiga hata niongelea tu.
Atapiga video, nitaweka watoto wakali, kiki ya kutosha.
Nitanyoa kiduku, nitavaa nguo za rangi rangi.
Ni kweli.
Kiki nitachagua watu waniposti, nitawatumia milioni milioni. Sasa namna hiyo bwana Nasibu atakuwa yani watu mnamsema lakini mpaka apungukiwe mapene.
Utaenda tu hivi. Unavyomsema Nasibu ni unamaanisha au ni mfano ulitoa?
Yaani namaanisha kwa mtu kama Nasibu ana mapeneo. Mziki wake uwe mzuri uwe mbaya. Ana jinsi sasa hivi ya kufanya kwamba mziki wangu okay mbaya umezoeleka, lakini na mapene mengi sana ya kuweza kukamata hawa niwaambie ni postieni. Ni kukamata hawa niambie niandikeni huku. Kamata DJ huyu wasaliti hata wenzio pale kina Mchomvu wasaliti. Sawa? Kamata Zero njoo magetoni. Kaogelee ukitoka pale mtungi NC hapa na utone huku na kule nini bwana shika milioni 10. Zero hata mumkataze vipi Adamu atapiga ngoma. Tumeelewa sijui?
Chidi mimi ndio.
Ana mapeneo bwana. Sasa mimi mapeneo Angela. Umeona? Kwa hiyo sasa inakuwa story nyingi sana. Na inabidi umuite tu yani Adamu kaka, bosi mkuu. Inakuwa na kati huyu sio kaka, sio bosi, sio mkuu.
Akupigi.
Sasa tujiulize hapo, huyo yeye alianzia wapi mpaka amefanikiwa kufika level hizo za kuweza kumuita Zero aogelee?
Unajua Nasibu kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, kitu wanashindwa kuelewa. Kwa kuhaso tuna salute amehaso.
Yes.
Bas, that's the angle.
Lakini Nasibu alianza na huku Tale huku Fela. Au kwa kipindi kile, sio sasa hivi. Ingekuwa Nasibu anaanza sasa hivi na Fela na Tale wasingeweza kwenda kokote. Kwa kipindi kile wanaanza, michezo ya Fela anayoifanya ilikuwa na work, michezo ya Tale wanafanya ilikuwa na work. Kwa kipindi kile yani kwa nini sasa, yani sasa kwa nini hitaji lazima Tale lazima Fela?
Sasa kwa nini wewe usingewatumia Fela na Tale na uliwakuta?
Yani kuna watu wana akili kuliko Tale na Fela kwenye hii game, sawa? Lakini hawana pia mapenzi na game. Umeona? Kwa hiyo tuwafanye hao watu wawe na mapenzi na game, waone kweli muziki sasa hivi unapigwa radio, nani watu wanacheza, watu wanapigwa, watu wataingia wengi sana. Sababu sasa hivi wapo watu na pesa, wanawekeza, wanamchukua msanii wanamweka hapa. Wanamwambia twende saluni, nyoa hivi, unavyonyoaga, paka rangi huku, vaa hivi, kaa hapa nikupige picha tu posti.
Ndio.
Mchongo yule msanii anakuwa kitu, mtake mstake.
Mtamu kabisa.
Hiyo paka kwenye movie.
Sio umeelewa?
Siku hizi tunaona movie fulani, movie ya uongo tuseme na bajeti kubwa na hauna jinsi ni umejaa hapo.
Oye, mara.
Mimi nafikiri ni jinsi ya wewe msanii kujiangalia wewe mwenyewe una kipi cha kuweza kucheza na mashabiki.
Ngumu ngumu ngumu. Mchomvu nikwambie kitu. Mimi nakaribia sasa tuseme 19 20 niko kwenye katika hii shughuli.
Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu Mchomvu.
Peke yako uendi. Siku hizi hata wakina Quick Rocka siku unasikia wako Lundo studio kwao. Na siku hizi kila mtu ana studio. Huku sijui Nasibu yuko sijui Ivan na nani nani nani. Huku kisogea CFA wako sijui YY na nani nani nani. Huyu bwana wewe kuwa peke yako uendi. Uendi, nitajie nani yuko peke yake? Anaenda.
Fidi.
Ah, Fidi yuko peke yake, Fidi hapa Clouds watu mnamsaidia sana.
Ah, lakini yuko peke yake.
Mnamsaidia sana. Faridi kitu anatakiwa kukijua. Music ina kila vitu vingi. Kuna muonekano. Sawa? Kuna wewe mwenyewe ukoje. Sawa? Farid kwa vile alivyo, kwa kweli hapa Clouds mnamsaidia sana. Sana.
Ana deserve.
Yani
Mshikaji wako kwanza mchomvu. Mimi juzi kati niko za Mkimala kwa nahangaika mihangaiko yangu. Na kusikia siku na story gani mnapiga hapa ukachomeka Fidi. Nafikiri na wewe. Hey, Faridi mimi niliongea naye juzi. Sasa ukiongea naye Faridi juzi ghetto, unakuja kwa nisia ofisini.
Hajasema Chidi.
Mimi na mind.
Hajasema kwa nini Chidi
Wewe una
Si unaelewa?
nimeongea naye.
mind.
Sasa kuna mchomvu mwanangu nakutana naye maklabu nini?
Sasa hiyo.
Tuna kumbe
Ah, nimekutana na Chidi last time club, Chidi kanchenchia bro. Chidi hata kunibadilikia, unaona sasa hiyo?
Sikutaka hata kwenda huko. Hivi nikuuliza siku ile wewe mpaka unaondoka na nini?
Sasa ndo
Sasa unanimind?
Mimi nitaka kuchenjie ya nini?
ushaenda so.
Mimi nakuita pale, umeingia club ile, tuko kwenye meza yangu pale, Chidi unapita, unaona yes mwanangu ule pale tupige tena story.
Ngoja, ngoja.
Nakupa mkono nikuinue uje hapa tunantu.
Nimefanyaje?
Angalia, mimi
Naona ni huyu jamaa kumpa love tena ni
Nimefanya?
Adam.
kumshobokea tena.
Wewe unahisi nimefanya hivyo kwa sababu gani?
Sijui.
Sasa kwa nini ukaone ukahisi
Ah, na
Adam na Chidi.
hivyo?
mimi nikamind
Sasa.
Adam
sababu na mimi pia niko.
Anyway, tuache hiyo.
na Chidi. Adam na Chidi.
Mamen.
Chidi Benz.
Mamen.
Sasa kwa nini ulifanya
Time ya kufanya
Nisikilize.
vile?
interview.
Kwanza wewe mdogo wangu Adamu.
Kwa nini ulifanya vile? Ni kweli.
Sawa.
Yaani wewe hata ukifanya vipi mdogo wangu?
Kwa nini ulifanya vile kaka?
Adamu usitafute sababu.
Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa huyu kaelewa nini? Yaani mimi najiuliza pia huyu anaelewaje?
Umenitupa.
Kwanza mbona kelele klabu? Hatujaongea chochote wewe umemind. Mimi nimesema nini baba? Tusi kwani mimi siwezi kutukana
No.
Chidi, njoo
wewe? Mimi Adamu
Ah.
tufanye interview.
anaweza taka kunongoneza. Adamu wewe hivi.
Chidi.
Ah.
Chidi, time ya interview, time ya interview.
Kwa hiyo haikuwa ndio maana naambia
Let's go.
Aya, ndio hii hapa inaendelea.
so umesikia? So wasanii sawa, ikienda ile wewe una mshikaji zako.
Bwana wewe. Ndio.
Utaongea kwa shikaji zako.
Of course.
Mami ana shikaji zake, ataongea kwa shikaji zake.
Ndio.
Mpeke yako unaendaje baba?
Sasa kwa nini hauna washikaji na watu?
Alikuwa na familia, la familia.
Sijazungumzia mimi. Sikiliza, siongei afu kwa nini tunashindwa kuelewana?
Yaani unajua maswali.
Tunaongea kwa wasanii kwa sababu Fidi hayuko la familia.
Yes, sawa. Yaani maswali yako unauliza Chidi.
Diamond hayuko la familia. Lakini tunaongelea nachosemea kuja kufungua kwa ajili ya wote. Mapenzi binafsi sometimes yanaponza kwa sababu ina maana ukigombana huyu msanii wiki ijayo kwenu huko mnakukutanaga, kuna maana unamfinyia yule.
Chidi, naomba nikuulize hapo hapo.
Mkija mkipatana tena?
Hapo hapo Chidi, hapo hapo umekuwa ni mtu wa kuposti watu ambao umewasaidia sana kupitia Instagram page yako. Ndo umeanza juzi.
Nimeanza juzi. Sio sana.
Yes, hilo ndo lengo la project ya wanangu. Naona una hashtag ya watu wangu, ile hashtag ya watu wangu ni jina la album.
Watu wangu. Yaani kikubwa kikubwa sana nashindwa kuelewa why mimi kuna kipindi ambacho sikuwa nahitaji pesa, sikuwa nahitaji mapenzi na mtu, sikuwa nahitaji nini, lakini nilikuwa na fight.
Nini AM ya hicho ambacho unakiandika zaidi Instagram?
Diamond sijui nani na fight aende, sijui FA na fight. Hiyo kilichonifanya baada ya kuona FA aliposti ile inaitwa nini TBT, ameposti ile video ya Laiti.
Ya Lina iko.
Yeah.
Askofu akaenda pale chini akasema hii gari ya Chidi Benz. Umeona? Sasa ikasema why FA automatically kawaza ba kupost TBT. Aseme hata man, si ndo hashtag si nini. Shout out kwa Chidi Benz man, gari hili lake, hili shati nimevaa lake. Alikuwa tafuta nguo pale zinakuwa nyingi za pwani, nikamwambia bwana mpige na hili. Na fulana ya ndani nakumbuka.
Ah.
We.
Nikamwambia tanguliza na hii fulana ya ndani. Nilivyoa kwa nikampa. Nikamwambia mama piga. Na ndio maana nipo kwenye ile video nimevaa kanzu. Umeelewa sijui? Nafanya nini mule sijapiga verse, sijafanya nini.
Sasa speaking of FA na hapo hapo Chidi.
Kwa hiyo ile kusaidia, sorry kidogo sasa nakusimaliza swali. Yaani kwa hiyo kusaidia watu nimesaidia wengi. Na mtu aseme sasa umesaidia kwa hiyo leo ndio unalalamika umesaidia. Bwana siwezi kutaka pesa mpaka leo. Siwezi kutaka hela FA, awe nani awe nani. Siwezi kutaka nani, siwezi kutaka nani. But kumpigia mtu bwana inakuwa jida niko vibaya mwanangu chezesha. Napiga hiyo. Sasa kupost hizi vitu zangu, account zangu, au kama single yako inayohit wewe ni featuring Chidi Benz hapo hata kwenye Instagram yangu haupo.
Ndio.
Mpaka kupigia ngoma mwanangu tu blink pamoja. Yaani kwenye account zangu hata haupo. Na which watu wote wanajua Chidi mambo ya account haya hakuaga. Alikuwa na dunia fulani very terrible. Sawa. Sasa wewe kwa nini usitokee mfano nasemaga every day mimi sitegemei Diamond, sitegemei mimi na watu wanampenda Chidi tu. Lakini isitokee wewe uone noma. Damu jamaa alihangaika kweli na mimi na kutaka mia yangu. Kwa hiyo isitokee una post tu. Mtu kama Diamond mfano nimepiga naye show mimi na perform mimi kwenye show yangu, kaniambia tunapanda wote. Ya baba umetoka kuimba nyimbo 10, labda tunapanda wote. Fidi ile kuniambia tuko Dodoma tunapiga breakfast. Akamwambia mdogo wako hivi kwa nini asingeipost ile show? Yaani peke yake ingekuongezea noma kwa sababu amekupigia backup kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho. Sasa show kama ile hajaipost yeye. Na niko kwenye show yake. Wewe usipost na respect my brother Chidi, nimeipost nimemwambia naimba na wewe leo.
Lakini first alionyesha love.
Nakufanyia backup.
First Love.
Yaani aliniita Backstage. Akabana napanda. Nikamwambia vipi tena mjomba? Akambia tunapanda wote. Na akapiga backup ngoma tatu. Si ndio? Haya, sijui mfano Young Dee labda. Mzuka unapanda mpaka ndio unavuka. Ni Lamar niambia bwana kuna mdogo wako mmoja anasema yeye anaimba mziki kwa ajili yako. Dream zake ni wewe. Hebu mwekee verse, anasema nakufunika, ananitania. Mimi niko na nini? Studio na record. Nikamwambia hawezi kunifunika. Akambia ananifunika, nikamwambia basi unataka tu nimwekee. Nikamwekea verse. Young Dee why post vitu vya Chidi? Nahangaika sasa hivi na maalbum yangu na mangoma yangu. Nimesema mpaka nimeuchuna na unafanya vitu vyangu na mshukuru mpaka mmeona nyinyi. Moja tendo la mimi mmenipigia, amesema njoo tuongelee watu wangu.
Chidi njoo.
Oh God. Sihitaji mtu yoyote sasa. Ila why usijisikie vibaya hawa wasanii ambao unajua kiukweli huyu jamaa mumwacheni.
I feel you, man.
Kwanza kasaidia kila mtu, wewe taja name moja, name moja. Nani?
Umetaja wengi.
Name moja.
Bana, list ni kubwa sana. Ya.